Lesson number 2. Hivyo mikono yako mpigie Yesu makofi wakati mtumishi wa Mungu Reverend Emmanuel anapokuja ili kuendelea. Karibu mtumishi wa Mungu. Hallelujah, hallelujah. Karibu, karibu sana. And God bless you. Amen.
Tuomba tukae. Mtumishi wa Mungu Bishop wetu wa Taita Region na Deputy Bishop wetu, Profeti wetu Mtua, mtumishi wa Mungu Apostle Saul na Apostle Lemela, Reverend Daniel, Pastor Caroline, Pastor Patience na kila mmoja wetu ambaye Mungu ametujalia kuwa mahali hapa, na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni furaha iliyoje once in a while tukaweze kukutana vile tumekutana. Kwa majina yangu ni Pastor Emmanuel, nimeokoka na mpenda Bwana. Bwana asifiwe sana. Ni common sense, yani ni common sense in the sense that hii vitu vinakuwa practiced in every aspect of life. Hata ukiingia gari, tuseme una travel kutoka hapa Voi kwenda Nairobi, at some point either Mtito Andei safari itasimamishwa for some time, watu wajirefresh, gari iangaliwe, na hata kwa wakati mwingine itahitaji labda mechanic kuongeza oil, kuangalia fuel, saa ingine ingie petrol station ifanye refueling, saa zingine driver angalie tairi, zile nuts kama ziko loose zikazwe, alafu from there tena safari iendelee. Sometimes itaweza kukaa ni kama ile stopover, inaitwa stopover. Mara nyingi inakaa kama ni kupoteza wakati kulingana na vile labda mtu mwingine anaweza kuwa ina hurry, lakini it is also important kusimama for the safety of the journey. Hallelujah. Now it is our Christian duty ya kwamba tuko ina journey, na hii journey inaitwa journey ya wokovu. Hii journey ya wokovu ina challenges mbali mbali. Hallelujah.
Amen.
So we are required once in a while, like we have done. It is very important. I appreciate God so much for the wisdom ambayo na divine inspiration ambaye Mungu amempatia mtumishi wa Mungu pamoja na elimu yote kwa jumla, ya kwamba huu mwezi wa August tukaweze kuwa na huu mkutano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni mkutano tuseme it is long overdue kulingana na mimi, kwa sababu huwa napenda mafundisho sana. Amen.
Amen.
Kando na kufundisha, mimi napenda kufundishwa, na hizi conferences ama hii mikutano ndio ikanifanya nikawa the person I am today.
Amen.
Na unakuta kwamba yani, if you're not selfish, you would even desire kwamba watu wengine wapate kile umepata na kwa mafundisho. Mara nyingi pia huwa inakaa kama hizi mikutano ya mafundisho, you will be required to be patient enough. Hallelujah. Kukaa darasani it is not easy, lakini pia patience pays. Amen. Ambia mwenzako patience pays.
Patience pays.
Kwa sababu now just imagine gari ya Coast Bus imetoka na in some way along the way ipate mechanical problems here, it develop mechanical problems here and there, na mkose kusimama Mtito Andei.
The cost of stopping over haiwezi kuwa equivalent ama kuwa measured na ile damage ama ile danger watu wanaweza kuface ahead. Bwana asifiwe sana. So ni vizuri kwamba tusikimbie mbio za kiroho tu mbio, lakini wakati mwingine tutulie, tukae chini ya mafundisho, tusikie neno la Bwana, na pamoja na hiyo tugharamike kama vile tulivyogharamika. The expenses are worthy. Hallelujah. Gharama hizo ni muhimu, they are worthy. Yani in comparison na kile kitu tutapokea. Hallelujah. You may have sleepless nights for some time, lakini it is worth it. Yani it will pay in the end of the day. Bwana asifiwe sana. Italipa. Mimi na hakika na Mungu atatubariki. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako. Wewe ndio Roho Mtakatifu, ndio mwalimu. Neno lako linasema Roho Mtakatifu ndio atupae nguvu. Roho Mtakatifu is the revealer of secrets. Na Roho Mtakatifu tena he is our helper, na yeye ndio our advocate. Roho Mtakatifu, chukua usukani ukatufundishe. Ni asante Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Romans chapter 12. Warumi 12, it is a very common verse to most of us, kuanzia mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi kwa version ya Kiswahili: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itwaeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Haleluya. Kugeuzwa nia. Haleluya. Kugeuzwa nia. Kugeuzwa nia. Nia inayogeuzwa ni nia ilikuwa na misimamo fulani, sasa inageuzwa iwe na msimamo wa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Matthew 5:6 inasema heri walio na kiu na njaa. Blessed are those who hunger and thirst. Kwa lugha ya local language tunaweza sema blessed are those who have the appetite. Hallelujah. Yani hunger kwa lugha ya Biblia, hunger inasimama kwa neno appetite. Ukiona mahali inasema meat, inasimama kwa neno mkate ama chakula. Bwana asifiwe sana. So Matthew huyo ni Yesu mwenyewe anasema heri walio na kiu na njaa ya neno. Haleluya. Ama haki. Biblia inaita haki, lakini haki ipatikanayo kwa nini? Kwa neno la Mungu. Haleluya. Na ndiyo sasa Mungu anatuambia ya kwamba tugeuzwe nia zetu. Mtumishi wa Mungu tunashukuru alitufunza jana kuhusu imani, na sasa tunaambiwa kwamba tugeuzwe nia. It means kuna kitu inaitwa the object of our faith. Wacha tuzungumze hiyo, the object of our faith, kwa sababu unapogeuzwa nia, In many ways tuna practice faith in our day-to-day life. Na ndio sababu utafika stage uingie tu matatu bila wasiwasi. Lakini hiyo matatu, kumbuka kuna ile object of faith. Hiyo inaitwa natural faith, hiyo si faith inayoongea. Lakini for the purposes of an example, in everyday life we are exercising faith. Inaitwa natural faith. That is not the one I'm talking about. Ama inaitwa science faith. That is not the one I'm talking about. Lakini for the purpose of example, hiyo gari unayoenda kuingia, kuna object inaitwa Toyota Team. Toyota Team with the many years of experience plus technology na vile wanaendelea ku advance, we have put so much faith on their product so that hata wakati unaenda kuingia gari matatu ya Toyota, you have no worry. You have also put our trust kwa ile dereva out of his so many years of driving experience, accident free. Inafika mahali kwamba you can trust gari tu na uende comfortable, na hata saa ingine unasafiri ukiwa umelala. Bwana asifiwe sana. Hiyo sasa inaitwa object of faith, kwa sababu ambayo ni object of faith ya kisayansi ama object faith ya nature. Haleluya. Hapa tunapoongea kuhusu kugeuzwa nia, tunageuzwa nia lakini kupita kwa neno la Mungu. Na neno la Mungu, our object of faith is God. Tulisomewa jana, siwezi rudi hapo, kwamba in John 1:1, in the beginning there was the Word, the Word was with God, the Word was God, and nothing was made that was made but out of the Word. Bwana asifiwe sana. So nataka kusema ya kwamba the object of our faith ni Mungu. Mungu is the object of our faith. Hebrews 13:8, maandiko yanasema he is the same yesterday, today and forever. And for that purpose, God is a God who does not change. Bwana asifiwe sana. So your belief in God is made easier by the fact that the one you believe does not change. Hallelujah. So many times tumesikia kwa news madereva wameteremuka hapa Josa waka lose control wakaanguka. Mnaenda kuangalia angalia sana, mnakuta kumbe in the end of the day mkisikia hiyo story, he was drunk. Men change. This time he is sober, this time he is alert. This time he is drunk, this other time he is this way. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mwingine tulikuwa tunaongea kuhusu mambo ya kutafuna miraa, akasema wakati jua linapiga, yule dereva anapokula miraa, jua likipiga ndio usingizi unaingia, and that is why many accidents are caused. Meaning what? Ama what am I trying to say? I am trying to say that men change. Men change. But God, the one in whom is our object of faith, Biblia inasema he is the same yesterday, today and forever. Bwana asifiwe sana. Sasa what am I driving at? I am driving at this, ya kwamba sisi kama wanadamu, God is our object, we are the subject. Haleluya. Wewe na mimi, we are the subject. Sisi ndio wale tunayeamini hili neno. Sasa makosa ile unaweza kufanyika ni kwamba niwe leo niko well na kesho nigonjeke, but do not forget at that time ya kwamba wewe kama mwanadamu You are subjected to weak. Leo uko strong, leo uko weak. That is why you are human. Now, during that time, it is very easy now to forget. Ni kwamba the one we trust never changes. He is the same yesterday, today and forever. Bwana asifiwe sana. Tukisoma Hebrews 4:6, maandiko yanasema tuweze kukaribia. Hebrews 4:12, tuweze kukikaribia kiti cha enzi kwa ujasiri. Haleluya. Kwa nini tukikaribia kiti cha enzi kwa ujasiri? Because our faith also works depending on God's promises. Hallelujah. Yaani neno la Mungu, it does not work in a vacuum. Neno la Mungu linafanya kazi na promises za Mungu. One good example is our father Abraham. Ukisoma Romans 4:20, Romans chapter 4:20, huyu baba yetu Ibrahim, maandiko yanasema despite his old age, lakini he believed God. Why? The one promising is faithful. That's why we can build all our trust and confidence in him. Why? Because he himself is faithful. Amen? And the fact that he does not change. And the fact that he is God. Amen. Na Abraham was anaitwa baba wa imani. He is the father of faith. Why is he the father of faith? By the fact that he believed in God, and by believing he was counted righteous. Hallelujah.
Amen.
Yani our righteousness is based on our belief and belief on the object who is God, the promise, the one who promises. Hallelujah.
Amen.
So if he promises, he will keep the promise.
Amen.
Along the way, unapongojea ahadi, huenda ikachukua muda. But then hata katika kuchelewa ama kulingana na surroundings na circumstances, mara nyingi hata Sara, Biblia inasema alicheka wakati malaika alisema at her age atapata mtoto. The same case in Luke 2. Mariamu alipoletewa habari na malaika ya kwamba you are going to give birth to a son. Yani malaika alipomuona ni kama amestuka. Kwanza kitu cha kwanza alimwambia fear not. Hallelujah. So there are situations ambazo mara nyingi zinatuingiza katika fear. Hallelujah. So the word of God is coming to you and me today kutueleza kwamba fear not. Hallelujah. And then the next thing he tells this our mother of Jesus ya kwamba anamuuliza, it is in form of a question. Is there anything too hard for God? Hallelujah. Hiyo swali liliulizwa Ibrahimu na likakuja kuulizwa Mariam mama yake Yesu. Is anything too hard for God? Angalia mwenzako umuulize hiyo swali leo. Is anything too hard for God?
Is anything too hard for God?
Hata mwimbaji akasema liseme, ni neno, ni jambo gani hilo? Liseme. Liseme tulisikie. Hallelujah. Is anything too hard for God? Liseme. Hallelujah.
Amen.
The object of our faith must be the word of God.
Faith must never be faith in things called faith. It must be faith in the word of God. Yani faith haikui faith kwa sababu inasimama kwa faith. Faith stands in the word of God.
Amen.
The word of God is the foundation. The word of God is that which keeps hii ghorofa inaitwa faith ikiwa inasimama hata mpaka wakati labda kuna tsunami, El Nino, hii ghorofa iko na uwezo wa kustand the test of time. Hallelujah.
Amen.
Your Christianity walk, safari yako ya wokovu iko na uwezo wa kusimama mawimbi yawe ya kijinsi gani, yakiwa yamejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Na ndiyo Warumi 10:17. Maandiko yanasemaje Warumi 10:17? Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Bwana. Haleluya. Imani huja kwa kusikia na kusikia. Kwa nini isiwe imani ni kwa kusikia neno la Mungu? Haleluya. Ushawahi kujiuliza hiyo swali? Kwa nini imani isiwe tu imani huja kwa kusikia neno la Bwana? Lakini imani huja kwa kusikia, lakini kwa kusikia neno la Bwana. Kwa sababu kuna mambo mengi mwanadamu husikia, haya masikio husikia mambo mengi. Haleluya.
Amen.
Lakini it is not the amount of words you hear that builds faith. It is what you hear. Not the amount of what you hear, but what you hear. So faith comes by hearing, and not only hearing anything, but hearing and hearing only the word of God. Hallelujah. Shuleni, it is good we go to school, secular knowledge ama academic knowledge. Tunaenda kusikiza walimu na tunapata academic knowledge. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That is why we go to school, as much as it is important. Hallelujah. But it does not build faith. It doesn't build faith. Na ndio sababu God in his own wisdom just recently 2020 science knowledge was put to test. Hallelujah. Yaani hii knowledge ya science iliwekwa kwa mizani, iliwekwa kwa ratili ikapimwa. Hallelujah. As much as science is good na technology, and we are benefiting a lot from it, but zaidi ya hayo maandiko yanasema katika Kumbukumbu la Torati 8 ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, hatutaishi kwa science tu, hatutaishi kwa medical science tu. Hallelujah. Kwa sababu it has reached a point medical science ikawa tested, ikawa proved. Hallelujah. Na kwamba inafika iko na limits. Hallelujah. Iko na limits, yani iko na mipaka. Kuna mahali mambo fulani fulani yanafanywa mpaka yanafika, kuna mipaka. Hallelujah.
Amen.
Ya kwamba hata ikisukuma sana haiwezi kuvuka ama kusimama kwa hiyo mipaka. Na ndio nasema Mungu anasema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, lakini pamoja na neno la Bwana. Ndio maana nilipoanza in my introduction nikasema kwamba hii seminar ama conference ni muhimu zaidi, kwa sababu tangu Januari tumekula. Haleluya. Hata mpaka leo tunakula, na saa zingine hata tukiambiwa na watumishi wa Mungu tufunge, hii wiki ni ya kufunga, mara nyingi hatuipokei na shangwe. Haleluya.
Amen.
Hata mwingine akaambia mwenzake, sasa Mungu kama alijua nitakuja kufunga, mbona aliniumba na tumbo? Yaani watu hawakosi majibu. Na hivyo tumeambiwa tufunge. Sasa unaona chakula ni kwa mwili na neno ni kwa roho. Haleluya. Chakula ni kwa tumbo na neno ni kwa roho. The channel by which faith comes is his word. Ndio hiyo tumesoma Romans chapter 10 verse 17. Tukienda kwa John 8 kuanzia 30, maandiko yanasema hivi. John 8:30, to the Jews who believe. Hallelujah. To the Jews, wale walioamini, akawaambia, you must dwell in my teachings, ama remain in my teachings. And those who shall remain in my teachings shall become my disciples indeed. Hallelujah.
Amen.
And you shall know the truth. Verse 32. Verse 36 inasema, and the truth shall set you free. And then you shall be free indeed. Hallelujah. You shall be free, and not only free, but free indeed. Hallelujah.
Amen.
The problems we have today in the Christian life, ama challenge kubwa, wakati mwingine tunakuwa free, but then we are not free indeed. Hallelujah.
Amen.
Yaani tunajua, tukijua ukweli tutakuwa huru, lakini sasa wakati mwingine tuko huru, lakini hatuko huru kweli kweli. Hallelujah. Ukiwa huru kweli kweli, wakati imani inaenda kuwa tested, uko na maandiko ya kusimama nayo. Hallelujah.
Amen.
Wakati imani inaenda kuwa tested, uko na mstari wa kusimama naye. Ni ugonjwa umekuja, uko na Isaiah 53 ya kusimama naye. Hallelujah. Ama uko na Psalms 107 verse 20 ya kusimama naye. Hulituma neno lake likaponya. Hallelujah. Doctors go on strike. Si tumewasikia mara nyingi madaktari wanaenda kwa strike. Haya, saa hii pia unashangaa watu wanafanya business na body parts. Hamjasikia story? Watu wanatupa Kayole kwa Kware. Kwani hawa watu wanauawa? Kwani hiyo ni biashara? Watu wanafanya biashara na nini? Na body parts za wanadamu, wakiuza viungo. Na unakuta watu wanatajirika wakiwa wadogo tu. Na so many things are going on ambapo they are demonic, they are satanic, they are evil. Hallelujah. Na wakati mwingine ukiangalia wanadamu ama ukiangalia watu utaona ni kama kwamba, haleluya, unaona ni kama kwamba dunia watu wanafaulu sana. Haleluya. Lakini it is time tunapoangalia katika macho ya kiroho tukaweza kuona kwamba ndio watu wanakuwa huru, lakini watu hawakui huru kweli kweli. Haleluya.